Ndugu Watanzania wenzangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai wetu. Wako wengi waliokuwa hai miongoni mwetu mara ya mwisho nilipozungumza na taifa mwezi Januari mwaka huu, ambao leo hatunao tena. Ni katika kipindi hiki, ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu lilikumbwa na taharuki kubwa. Tulimpoteza rais wa nchi yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nasikitika binafsi nilishindwa kurejea nchini kwa wakati kushirikiana na Watanzania wenzangu na viongozi wa nchi na jumuiya mbalimbali za kimataifa katika kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote kwa kweli. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote chini ya uongozi wa katibu mkuu wetu Mheshimiwa John John Mnyika. Kwa mara nyingine tena natoa pole nyingi kwa mama mjane Janet Magufuli, watoto, familia, ndugu na jamaa yote, Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Hakika ni mwisho wa zama. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuwa sipo kwa muda mrefu. Nilitoka nchini kuanzia tarehe 4 mwezi wa Disemba mwaka 2020 na nimekuwa nje ya nchi kwa muda sasa wa miezi 4 na wiki moja, nikiwa nimefanya ziara katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, na ni dhahiri kwamba nimemisi nyumbani kwa muda mrefu. Huku nyuma yalitokea malumbano kadha wa kadha yakiuliza mwenyekiti Mbowe yuko wapi, Mbowe yuko wapi, wengine pengine wakihisi na mimi nilikuwa naumwa, na hata wengine kunibashiria kifo. Ilileta taharuki kwa watu wengi, kwa viongozi wenzangu, kwa familia yangu, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimekuwa salama muda wote, sijawahi kuugua, sijawahi kulazwa hospitali, nimekuwa buheri wa afya na nilikuwa najishughulisha na shughuli zangu mbalimbali za kimataifa, za biashara na hata zinazohusu ustawi wa taifa letu katika ujumla wake. Kwa Watanzania wenzangu, kila jambo hutokea kwa sababu anazozijua Mwenyezi Mungu. Imani hii ni kwa wale wote wenye kuukiri ukuu wake na uwepo wake. Binafsi kama Freeman Mbowe, na japo kwa maumivu makubwa sana, sasa naamini ilikuwa ni lazima kupitia tuliyopitia ili kujifunza. Miaka 5 ya utawala wa hayati Magufuli inatupa somo kubwa na somo kubwa la kipekee sana sisi wa Tanzania na hata jamii ya kimataifa katika ujumla wake. Ni wajibu wetu sote kama taifa sasa kwanza kutafakari tumejifunza nini, chanya na hata hasi. Pili, tufikirie kwa utulivu sana sana kwamba ni yapi ya kulaani na ni yapi ya kuenzi. Tena tufanye hivyo bila unafiki au upofu wa itikadi zetu za kisiasa, kidini, kikabila au kikanda. Tatu, tujiulize tufanye nini ili kuirejesha nchi yetu kwenye misingi yake ya utu, undugu na utengamano. Kisha tusonge mbele kwa upya, kwa pamoja na kwa umoja wetu. Na nne, hatimaye tukubaliane tufanye nini ili nchi yetu kamwe na kamwe tena isirudi kwenye uharibifu, mateso na hofu tuliyopitia kwa miaka 5 iliyopita. Ndugu zangu wa Tanzania, kesho yetu iliyo salama na bora zaidi, hatuna budi sasa kutafakari kwa uwazi tulipotoka, tulipo na tunakokusudia au kupaswa kwenda. Adui mkubwa wa ustawi wa binadamu ni kufumbia ukweli macho. Pamoja na kuwa kukosea au kutokukosea ni mtazamo wa mtu binafsi, yani perception. Ni ukweli pekee ndio unaohitaji mtazamo wa mtu. Ni ukweli pekee usiohitaji mtazamo wa mtu, kwani haubadiliki na ndio utakaotupa majibu ya wapi tulipokosea na namna bora na salama ya kwenda mbele. Nikiri, baada ya taarifa za mimi kukusudia kuhutubia taifa leo, nimeshtushwa na wingi wa ujumbe na ushauri wa watu mbalimbali ninaowajua na nisiowajua, wa vyama mbalimbali na hata waliopo serikalini. Wote wametoa dukuduku zao za nini nizungumze. Nilichojifunza ndugu zangu ni kuwa taifa letu lina mtanziko mkubwa. Nimewasikia wote na nimewasoma wote. Hotuba yangu leo inakusudia kulifikirisha zaidi taifa, kujaribu kuleta mawazo ya makundi yote kufikiria kwa